Kariakoo, gari inakwenda Kariakoo ni express tu. Kituo kinachofuata tunaenda kushusha fire. Fire. Hii ni express. Kwa hiyo usipande kama unashukia njiani. Weka takataka ndani ya dustbin, usitupe nje ya basi. Usibandike bigijii ndani ya kiti, kuandika andika. Gari lina usalama wa kutosha. Kuna kamera tunakuona moja kwa moja.
Habari mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, tukiwa eneo hili la Jangwani ambapo ndipo makao makuu ya UDART, magari ambayo yanakwenda mwendo kasi jijini Dar es Salaam yameanza rasmi kazi siku ya leo. Ni muda wa asubuhi ambapo magari haya yanatoka rasmi eneo hili la tukio ama makao makuu yao kuelekea barabarani kwa ajili ya kuanza mizunguko. Lakini kumbuka kwamba siku ya leo ambayo yanaanza rasmi ni kwamba hakuna nauli. Leo na kesho ni bure kabisa na magari haya ndio yanaanza kazi. Global TV Online tuko hapa sasa na tutakuwa tuko ndani ya magari kufanya mawili matatu na watu ambao tutakutana nao kwenye gari watatueleza nini ambacho kile wanakiona kifanyike ama marekebisho gani yafanyike. Global TV Online tunapatikana katika www.globaltv.com nchini Tanzania. Ungana nasi. Tukiwa ndani ya basi la kisasa kabisa, mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, hili ni basi ambalo linafanya safari zake kutoka Kariakoo kwenda Ubungo. Tupo ndani ya basi hili, ni basi zuri kabisa, ni basi la kisasa ambalo kama unavyoona abiria wamo ndani wanapiga picha. Ikumbuke kwamba leo ni uzinduzi rasmi, lakini leo na kesho ni bure, hakuna nauli yoyote kwenye basi hili. Ni basi zuri sana la kisasa, lina sehemu za kila aina. Kuna sehemu ya walemavu, kuna sehemu ya wajawazito na pia kuna sehemu ya wasioona. Kuna sehemu ambao watu wanatakiwa wakae katika mazingira ya kawaida. Pia lina maelekezo mazuri ndani, kuna dustbin na hali kadhalika abiria wanaenjoy vile ambavyo wanajisikia ndani ya usafiri huu wa kisasa kabisa, basi la mwendokasi kampuni ya UDART. Tunao abiria ambao mawili matatu wanaweza wakazungumza kuhusu hili. Mama, jitambulishe jina lako tafadhali.
Naitwa Asmini. Naitwa Asmini Kimara Mpili.
Tupo ndani ya usafiri huu wa basi la mwendokasi, unajisikiaje kwanza siku ya leo?
Najisikia raha, najisikia furaha.
Nauli imetangazwa na SUMATRA na serikali toka jana. Umezipokeaje nauli hizi?
Sawa tu, ziko vizuri.
Na unajisikiaje hasa unapokuwa humo ndani mazingira yake?
Ndani kuzuri. Usafiri mzuri kwa kweli.
Tuna kawaida ya kuto kutunza mazingira ama kuto kutunza vitu ambavyo tumeletewa kama hivi. Je, unadhani Watanzania wataweza kutunza hii?
Mimi naona sasa ifike wakati tubadilike. Tubadilike kwa sababu kama wameamua tuletea usafiri mzuri kama hivi, tujaribu kuvitunza kama nchi za wenzetu.
Na mwito wako mwisho labda?
Nasema ndio hivyo, sisi tumefurahia kama wananchi, tumeletewa usafiri mzuri.
Haya ni maoni ya abiria ambao tunao, lakini pia tunaye dada mwingine. Dada, ajitambulishe jina lako tafadhali.
Naitwa Jawari Ali.
Tupo ndani ya usafiri huu wa kisasa kabisa, basi la mwendokasi UDART. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Na una lipi la kuiambia serikali labda?
Yaani wajitahidi zaidi.
Tunaweza kulitunza kweli hili?
Tunaweza kulitunza kutokana na mazingira tushaelekezwa, kuna dustbin, kuna sehemu pa kujishika.
Tunakuaga na makapeni zile kwa ajili ya kuandika andika majina kwenye siti. Nadhani hii tutakuwa na uangalizi huo.
Yeah, tutakuwa na uangalizi huo.
Na mwisho kabisa, labda Mtanzania mwenzio unamshauri nini?
Nashauri tutunze gari letu vizuri ili liweze kudumu.
Asante. Lakini pia mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, tukiwa tuko hapa tuwashukuru sana wadhamini wetu wakuu Vodacom. Tunasema pata double bando na Vodacom, na kifurushi cheka ama internet uweze kupata double bando. Vodacom, kazi ni kwako. Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, tukiwa ndani ya basi hili tunaye afisa mipango katika mradi huu wa mabasi ya mwendo kasi.
Mimi naitwa Nason Titus, ni afisa mipango miji kutoka DART, wakala wa serikali ambao tunashughulikia mabasi haya ya mwendo kasi. Yeah.
Na mipango yenu mmejipangaje kuhusu utaratibu huu wa mabasi ambao tunaanza rasmi leo?
Tumejipanga vizuri, kila kitu kiko sawa, vituo kama mnavyoviona, watu wanapanda na kushuka, japo changamoto ni kubwa, bado watu hawajaelewa sehemu za kupandia mabasi, wanarukia madirishani ambako ni hatari. Kimsingi watu inabidi kuna sehemu maalum za kuingilia ambazo inabidi waingie na waingie kwa utaratibu wa mistari. Dereva atawaruhusu, atafungua milango, ataingia kwenye mabasi.
Wakati labda mnaanzisha utaratibu hamkuwa na mipango kwamba labda kuwaelimisha wananchi kwamba utaratibu unatakiwa upande hivi ama basi likifika ufanye hivi?
Ya, utaratibu umekuwepo, elimu imetolewa takriban wiki 3 zilizopita. Mabasi yalipita barabarani, yalikuwa yanaonekana, lakini pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari tumewaambia watu na tumewaelimisha na tutaendelea kutoa elimu. Elimu ni endelevu. Tunaendelea kutoa elimu kama mnavyoona, baadhi ya waendesha pikipiki bado wanapita.
Kitu ambacho ni hatari sana kwao. Bado watembea kwa miguu hawajafuata alama za barabarani za wavuka kwa miguu, wanavuka sehemu yoyote, kitu ambacho ni hatari. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu na vyombo vya habari mtusaidie kwa kweli kwamba hizi ni njia maalum kwa ajili ya mabasi ya mwendo kasi yanayoenda haraka kwa ajili ya abiria wa jiji la Dar es Salaam na wengine wanaokuja. Kwa hiyo tunawaomba, tunazidi kusisitiza kwamba wajaribu kufuata sheria za barabarani. Hii barabara ni maalum tu kwa magari ya mwendo kasi, sio vinginevyo. Mabasi mengine, magari mengine, magari ya serikali hayaruhusiwi kupita humu, magari ya jeshi yote hayaruhusiwi kupita humu, ni magari tu ya mwendo kasi, ndio dhana zima ya hii njia.
Na naona kwenye mabasi haya mmefunga kamera na kuna dustbin. Je, kweli utaweza kutunza hivi vitu ndani ya mabasi haya?
Vitaweza kutunzwa. Kila kitu unachokiona ndani ya basi kimesanifiwa. Hizi basi zimefungwa kamera maalum ambazo tutakuwa na control room. Control room kule utakuwa unaweza kuona kila kitu. Hata mtu akizamia tutaweza kumuona tukiwa control room. Kwa sababu huu ni mwanzo, tuna changamoto nyingi ambazo tutazibaini. Na hizi changamoto ndizo zitatusaidia kuweza kuimprove mfumo, kuboresha zaidi, na maoni yenu pia yatatusaidia zaidi. Ndio maana tumeanza kwa kutoa usafiri huduma bure mpaka hapo utakapozinduliwa rasmi. Tutaendelea hivyo hivyo kutoa bure kadiri ya changamoto zitakavyokuwa zinaibuka, tunazifanyia kazi, ndivyo tutakavyokuwa tunaboresha huu mfumo.
Asante. Kwa kumalizia tu, labda nini wito wako kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam na wengine wanaokuja jijini hapa, wajaribu kufuata tu taratibu zilizowekwa, wafuate alama za barabarani, sheria za barabarani wazifate, mambo yatakwenda vizuri. Kwa wenye magari binafsi wafuate taa za barabarani, au sehemu ambako kuna matrafiki wafuate alama za matrafiki wanaowaongoza, vinginevyo watasababisha ajali bure.
Asante. Nikushukuru mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, tukiwa katika eneo hili la Manzese na hali ya usafiri ndani kama unavyoona. Kwa kweli wanaonekana wamefurahia sana hii hali, wanapanda na kushuka na mambo yanakwenda vizuri zaidi. Vodacom, pata double bando. Vodacom, kazi ni kwako.
Ya kadi na hapa ni sensi ya kutumia tiketi. Sehemu yetu ya kadi, ukishaweka kadi yako kuna alama ya kijani ambayo inakuruhusu tap out. Yaani huku ni sehemu ya kutokea na huku ni sehemu yanayoingilia watu. Kwa kutoka ukishaweka alama hii, na hii kadi hamwezi kutumia zaidi ya watu wanne. Ukishakuwa nayo inakuwa ni yako wewe kama wewe. Unapoweka hapa ikishakuruhusu ile alama ukapita, huwezi ukasema nimeshapita mimi nimpe na mwenzangu apite. Sio ruksa. Pia unapokwenda kukata tiketi, tiketi hii hapa ni sensi ya tiketi, mashine ya tiketi. Unapoweka tiketi yako hapa ni unaruhusiwa na unaweza ukapita. Pia tumetoa sensi kwa ya tiketi na ya kadi kutokana na kuna wale ambao ruti zao fupi fupi hawaendi mara kwa mara mjini. Hizi ni tumewajali sana wale wafanyakazi wanaojiruti inakuwa ni nyingi nyingi mjini, mara leo Kariakoo, leo kesho Posta, kesho kutwa Moroko. Ndio wanatumia hizi kadi. Na hatujajali mwanafunzi, mlemavu, nani, yani ni mtu yoyote anatumia kadi hii.
Na utaratibu labda wa kadi unapatikana vipi?
Utaratibu wa kadi unapatikana hapo tutakapoanza kukaa kwenye ofisi kupewa maelekezo itoke kwa shilingi ngapi.
Kwa maana hiyo utakuwa unalipia kila siku ama ukitoa hela mara moja ni zaidi unatoa tiketi?
Hii tiketi unatokana na mwenyewe unavyojipangia kwa wiki ama kwa mwezi, huwezi ukalipia kila siku, ila kwa tiketi ni lazima ulipie kila siku.
Unaweza kutuonyesha labda inafunguaje hii baada ya kusensi hapa? Hii inaonyesha jinsi gani baada ya kuwa umeweza kadi yako imeweza kusoma vizuri na unapita katika eneo hili. Kumbuka kama utakuwa haujalipa, haujaonyesha kadi katika sehemu husika, hutaweza kupita. Mpendwa mtazamaji Global TV Online, tuko eneo hili la Ubungo. Lakini haya ni mambo ambayo tunapata kutoka kwa mawakala hawa ambao wanasimamia zoezi zima. UDART tumeanza leo na wananchi wameanza kuifurahia huduma hii. Niwashukuru sana uongozi wa UDART pamoja na Max Malipo, Maxcom ambao tunaendelea pamoja kushirikiana katika kazi hizi. Global TV Online tuko pamoja, hapa ni Ubungo. Kaka mwingine ambaye naye anasimamia pia zoezi hili, jitambulishe jina lako tafadhali.
Kwa majina naitwa Mweo Eugene Mnasa. Tupo hapa kwa ajili ya kuboresha na kutoa mafunzo ya huduma ya usafiri wa haraka kwa maana ya kurahisisha usafiri wa Dar es Salaam kutokea Mbezi kuelekea Kariakoo, Mbezi kuelekea Kivukoni, lakini Mbezi kuelekea Moroko. Ni huduma ambayo itasaidia wakazi wengi wa Dar es Salaam. Mategemeo yetu sasa tumekwenda kurahisisha na tumepata huduma ambayo ni nafuu na rahisi kwa wakazi wa Dar es Salaam.
Wewe unadhani labda baada ya kuwa huduma kama hizi na mabasi ambayo yamezinduliwa rasmi leo, mimi na wasiwasi kidogo na wanafunzi ama wale watukutukutu watakuwa wanaingia na kalamu ndani, mmejiandaa vipi kwenye haya mabasi?
Kwa bahati Bahati nzuri mifumo imeboreshwa na imeimarishwa kwa maana ya maeneo yote yamezingatiwa kwa huduma ya security, kwa maana ya ulinzi watu wote walioko vituoni na wanaotumia mabasi yale. Kwa maana tumeangalia maeneo kwamba kuna watu ambao tabia zao ni tofauti na tunavyoamini na tunavyoelewa, tumelelewa katika mazingira tofauti. Tumedhibiti vituo vyetu vyote kuhakikisha kwamba usimamizi ni mzuri na utoaji wa huduma kwa maana ya tiketi na kwenye mageti haya unaimarika na unakuwa salama, kuhakikisha usumbufu ule wa mtu kufikiria kuruka kuingia katika kituo hiki bila tiketi au kadi haitawezekana. Sawa, kuna watu wana tabia hizo, lakini tutaendelea kudhibiti na kuimarisha mifumo hiyo. Hatutegemei, kwa sababu tumeanza kuelimika na tumekuwa na uelewa juu ya jambo hili, kwa sababu ni jema na ni mradi ambao umekuja kuwakomboa Watanzania walio wengi. Waukubali kuupokea na tuupokee kwa mafanikio mazuri. Wale ambao ni wanafunzi huduma zao ni nafuu zaidi, lakini pia watu ambao ni wa kawaida kulingana na figa au aina ya mabasi yalivyowekwa na kiwango cha nauli ni rafiki kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo sitegemei kuliona hilo pia.
Muda mwingine labda kuna tatizo la network. Hiki kila kitu iko kwenye system. Kuna tatizo la network. Muda mwingine labda network inakuwa iko chini. Mmejiandaa vipi kukabiliana na hii? Unaweka kadi na kataa kusoma kwa sababu labda network. Hii mmejiandaa vipi kama changamoto?
Kwa bahati nzuri au mbaya tumejiandaa vizuri, sio msemaji kwa maana ya utaratibu mzima, lakini tumehakikishiwa kama wataalamu wa zoezi hili kwamba mifumo iko vizuri kwenye swala la network. Pia tulihitaji kujua tutakabiliana vipi hizi changamoto za kinetwork, na ndio maana tunaamini kwanza hata leo tulipotoa mazoezi ya kadi hizi au tiketi kuelekeza katika mifumo ya tiketi au kadi haijatusumbua sana. Changamoto ni za hapa na pale, lakini pia kama zipo ndio tunahitaji kuzijua ili ziboreshwe kabla ya zoezi zima kuwa limeimarika. Lakini pia tuseme kwamba haitaruhusiwa mtu yoyote kupita katika geti hili bila kutumia kadi au tiketi. Kwa hiyo kama mtu ana fikra au mtizamo kwamba anaweza akapita chini au juu, haitawezekana. Lakini pia tumezingatia kwa maana ya wenzetu wenye mahitaji maalum, kwa maana ya walemavu. Tuna mageti matano ya kuingilia na matano ya kutokea. Kuna geti dogo ambalo liko mkono wangu wa kushoto pale linatumika kwa matumizi hayo kwa ajili ya walemavu, sisi wahudumu kuwapatia huduma ya kuwasaidia kuweza kuingia na kutoka. Kwa wamezingatia kwamba bila kutumia mfumo huu wa mashine huwezi kupita. Utakata tiketi yako pale au kujaza bando yako katika kadi kama imeishiwa, utakuja hapa utaibako, itakuruhusu kadi utatumia hapa, lakini pia tiketi utatumia katika mashine hii wakati unaingia na wakati unatoka, ili kudhibitisha huyu aliondoka na yuko njiani, lakini pia amefika mwisho wa safari yake na nauli yetu kuweza kukatwa.
Na mwisho wa Tanzania asilimia kubwa kwamba wanategemea kipato chao kama vile mbwa atoke akimbizane sana ndo apate hela. Wengi labda hawataweza kuweka hela nyingi kwa pamoja. Hii mmeliangalia vipi?
Kwa yale ambayo yanaweza kutokea kulingana na kiuchumi, kadi nadhani imekuja kuwasaidia kwamba mtu anaweza akajiwekea kiasi ambacho anafanya bajeti yake ya mwezi, wiki hadi mwaka, kwamba inaweza ikatokea nisiwe na fedha, lakini kutumia kiasi ambacho nimedeposit humu kinaweza kufanya nikaendelea kufanya shughuli zangu za kawaida. Lakini pia kama hawezi kutumia hiyo, ndio maana tuna kadi kuna tiketi ambayo inamruhusu yeye kufanya manunuzi ya kila siku kulingana na huduma na kulingana na ruti zake mwenyewe anazohitaji. Kwa kama ana uwezo wa kutumia kadi atatumia tiketi.
Asante, nikushukuru sana.
Nashukuru sana pia, lakini mjaribu kufikisha hii elimu mbali zaidi kwamba usafiri umekuja kusaidia, lakini pia Watanzania wakubali kutunga mkono na kutusaidia tunapowapatia elimu hii.
Nikushukuru. Hapa ni Ubungo. Ungana nasi katika Global TV, www.com, globaltv.com nchini Tanzania. Unapatikana, habari ziko hewani kutoka sasa. Asante.